Na ni huzuni na ni msiba hivi ninavyokuambia kwa sisi akina mama wanaomba dua kwa mbali ili kuweza kuokoa shekhe wetu. Kama unavyosikia kwa mbali huko wao wanaomba dua kwa ajili ya shekhe wao.
Bado. Sasa mkianza kuweka hivyo na kila anayekuja wataweka hivyo.
Na mtazamaji wa J Online TV, kama ambavyo unaona, huo ni ama ni maandalizi ya shekhe wetu Sheikh Hussein Hassan Nyundo kwenda kumsitiri, na hapa na hili ni jeneza lake ambalo anatarajiwa kuhifadhiwa humu, na inshallah tumfikishe kule Muyuni kwenda kumhifadhi, na Allah azidi kumpa kauli thabiti kwa endapo, na sisi tunatarajia kumfata nyuma yake, maana yeye ametangulia na sisi tutafuatia. Hii ni njia ya kila mmoja, na tunaambiwa kwamba umauti kila mmoja unaweza ukamfikia muda wowote, mahala popote, wakati wowote. Basi tujiandae na hii safari, maana kila mmoja atatangulia huko aendako, na kama ambavyo unaona umati umeendelea kujitokeza, na hapa bado ni asubuhi tu. Hii ni majira kama ya saa 4 hivi, na mazishi tunatarajia kuwa pale saa 7, lakini watu wanaendelea kuona ni wengi, ni wengi, ni wengi, hawana mfano kwa sasa ambao wanaenda kujitokeza. Lakini kama ambavyo unaona kule upande wa pili na kina mama wakiendelea kuleta dua zao inshallah kwa ajili ya shekhe wetu Sheikh Hussein Hassan Nyundo.
Nene yote amenitoa.
Basi kama ambavyo wanaendelea kukujuza, huu ni msiba wa shehe wetu Sheikh Hussein Hassan Jab, ama unaweza kumuita Sheikh Nyundo. Ni msiba wake huu, na watu wamejikusanya hapa kwa wingi kumfanyia dua. Na tutaendelea kukujuza, kukupa matokeo mbalimbali yanaendelea hapa, na kuna interview kadha wa kadha ambazo tumezifanya kuhusiana na shekhe wetu Sheikh Hussein Hassan Nyundo, nini ambacho kimemsibu mpaka kupelekea umauti wake. Lakini tunaambiwa tu kwamba ni kuumwa, aliumwa siku mbili tatu hivi na hatimaye akapelekea umauti wake katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja pale visiwa vya Zanzibar. Na hapa ni maeneo ya Kidongo Chekundu, msikiti Shurba kama unauona kwa mbali hivi, basi ni ule pale, na tunatarajia kwenda kumsalia pale inshallah, kutokana na wingi wa umati wa watu, na kumfikisha pale Muyuni kwenda kumsitiri. Pembeni yangu pale unamwona Bwana Albajun, naye ameguswa na msiba huu, ingawa ametokwa na machozi, lakini ndiyo mambo, Allah amempenda zaidi kuliko sisi kwa sasa. Lakini wasia tunawaomba ndugu zetu Waislamu basi waendelee zile dawa ambazo amezileta Sheikh Nyundo waendelee kuzifanyia kazi, na siwe istihzai na watu kufanya vile ambavyo wanavyotaka. Sasa tutaenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu alichotuachia, kama tumefanya kazi ama tumekiacha kikaenda zake. Basi mtazamaji, nitaendelea kukupa kila kinachojiri kutoka hapa msibani kwa Sheikh Hussein Hassan Nyundo. Sauti yangu unayosikia mimi ni Fahmi bin Suleimani, ingawa ndio homa hizo za mafua.
Lakini tumeendelea kuwa pamoja hapa na watu mbalimbali wakijitokeza kama Sheikh Salim pale wa Swaib FM Radio ninamuona, lakini pia vile vile kuna vyombo vingi vya habari vimekuja hapa katika kuhakikisha kuwapa breaking news wale watazamaji wa channel zetu mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Basi tuendelea kuwa pamoja na kukujuza kile kinachojiri hapa katika maeneo haya ya viwanja vivi vya Kidongo Chekundu. Hii ni J Online TV, mimi ni Fahmi bin Suleiman.